Ngoma iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu sana na tuseme mashabiki wengi wa Diamond Platnumz wa Afrika nzima, ambaye amemshirikisha Rick Ross, ngoma inaitwa Waka. Ni kolabo yake kubwa zaidi kwa mwaka 2017 kwa sababu ya CV ya Rick Ross. Rick Ross ni rapper mkongwe, rapper ambaye anaheshimika sana nchini Marekani, na rapper ambaye ni boss pia, ambaye ana label ya MMMG, Maybach Music Group. Rapper ambaye amesaidia watu wengi sana, vipaji vingi sana, ni boss wa wasanii kibao. So ni msanii mkubwa sana kuweza kumshirikisha Diamond, sio? Na Diamond anakuwa msanii wa pili Afrika kuwahi kumshirikisha Rick Ross baada ya kundi la P Square ambao walimshirikisha katika wimbo wao unaoitwa Beautiful Onyinye. Kwa hiyo hii ni kolabo ya pili kwa Rick Ross na msanii wa Afrika. So ni kolabo kubwa sana. Kabla ya kuanza kusema ambacho nimekigundua katika ngoma hii, nataka niseme kitu kimoja. Nadhani Diamond ni mtu ambaye tunatakiwa tumpongeze sana kwa jinsi ambavyo anajaribu sana kupeleka muziki wa Tanzania na East Africa mbele zaidi. Nadhani ni kitu ambacho amedhamiria kukifanya na ndio maana anaendelea kupush kila kukicha. Nilikuwa nikipitia comments katika video hii na nikaona mashabiki kutoka nchi mbalimbali kama Ghana, Nigeria na wapi wanasema kwamba Tanzania tupeni Diamond. Kwa mfano kuna mmoja Mghana akasema Tanzania tupeni Diamond and I will give you all the football players of Ghana. Yani tuwape Diamond halafu wao watatupa wachezaji wa soka wa Ghana. Ghana wanafanya vizuri sana katika soka. Kwa hiyo hata Nigeria nimeona baadhi ya comments wanasema kwamba huyu jamaa kwa kweli ni kama vile Tanzania walituibia Nigeria. Yaani unajua imefika stage ambapo nchi kama Nigeria inahisi kwamba ama mashabiki wa pale wanahisi kwamba vitu kama hivi vinafanywa na wasanii wao kwao peke yao. Kwa hiyo unapoona kwamba msanii kutoka nchi kama Tanzania amefanya kitu kikubwa kama hiki, tunahitaji sana kumpongeza kwa sababu anaiweka Tanzania katika map. Wengi sana wanatamani wasanii wao wafanye hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Nimezungumzia nchi ambazo ni sio za East Africa, lakini nchi kama Kenya, nchi kama Uganda ndio my God wanasema nyie wasanii wetu, angalieni Diamond analofanya, angalieni jinsi ambavyo anaipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo wanatamani pia na wenyewe wangekuwa na wasanii wabishi kama Diamond ambao wanafanya hivi. Hiyo ni fact ambayo whether unamchukia Diamond, whether unampenda Diamond, lazima umpe, anastahili, ni heshima yake, kwa sababu this boy is going places. Jana tu kwa mfano imetolewa kwenye website ya Forbes ambapo amehojiwa mafanikio yake na nini na nini. Sio mchezo kutolewa katika jarida, katika website ya Forbes, sababu tumeona mara ya mwisho Mtanzania ambaye Watanzania kadhaa ambao wamewekwa pale kwa maana ya kuandikiwa makala ni Mohamed Dewji, na kuna jamaa anaitwa Patrick Ngowi, ni bilionea. Wachache wachache na wengi wanaingia pale kwa sababu ya kuwa na fedha nyingi, lakini sio entertainers. Kupata column kubwa kabisa Forbes na ni msanii kutoka Tanzania ni kitu kingine kikubwa. Lakini pia ile interview ambayo amefanya katika party ile ya Self-Made series ya Belaire, ambapo amehojiwa na huyu jamaa CEO na founder wa Sovereign Brands ambao ndio wamiliki wa kilevishi cha Luc Belaire ambaye anaitwa Brett Bursch. Huyu jamaa mwenye midevu kama yenye mvi hivi ndio ambaye amemhoji katika, anahoji wasanii wengi kama ameshawahoji Rick Ross, amemhoji pia DJ Khaled katika hizi series. Kwa hiyo Diamond is going places. So tuongee kuhusu wimbo Waka. Ni collab ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Na Diamond alichokifanya ni kwamba alijua kabisa kwamba Waka ni wimbo ambao ni wa international zaidi. So baadhi ya Watanzania wanaweza wasirelate sana. So kabla ya hapo akaamua kuachia ngoma za ambazo zinawahusu zaidi za kibongo flavor. Sikomi ambayo sasa hivi ina views 747,000 katika YouTube, ambayo ametoa video pamoja na Niache ambayo video yake bado haijatoka. So alitoa hii makusudi kabisa kwamba najua kuna watu ambao wanaweza wasi feel vibe ya ngoma hii, so niwape kwanza za Bongo Flava ili kama usipoona Waka sio yako, basi sikiliza hizi ngoma mbili. Ni nyimbo fulani hivi ambao ni Klabenga, na ukisikiliza beat zake hizi, nimeona baadhi ya comments wanasema kuna nyimbo kama vile ambayo ameshawahi kusikia. So ukisikiliza kuna baadhi ya sample ambayo imetumika ambayo pia ilitumika katika wimbo wa AKA All Eyes on Me akiwa na Burna Boy pamoja na Dallas pamoja na JR. Ni sample ya nyimbo fulani ya zamani sana ya South Africa bila shaka. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, lakini hii ya Burna Boy ilikuwa iko tempo ya chini, lakini hii ya kina Diamond Juu kidogo kwa maana ya spidi, alafu ikabadilishwa kidogo. Kwa hiyo ni kawaida kabisa katika muziki wa kileo, na ukisikiliza beats kama za kina DJ Mustard na wengine utasikia kuna hiyo elements ambao siku hizi wasanii wanatengeneza sana kuweka vionjo vya zamani katika beat sasa hivi. Kwa hiyo ni club banger, ni ngoma ya kupari zaidi, ngoma ya kupari zaidi. Ngoma nyingine tena baada ya ule ambao Hallelujah amewashirikisha Morgan Heritage, ambapo unamuonesha Diamond akiimba Kiingereza kingi zaidi humu ndani, na kwa sababu ya alichonuia kukifanya katika ngoma hii iwafikie watu wengi zaidi wa mataifa, kwamba watarelate zaidi na kile ambacho anakiimba. Kwa hiyo kuna Kiingereza kingi zaidi, wimbo wa kupari zaidi, ni wimbo wa bata yani. Hata ukiangalia video yake ndio maana utaona kwamba kuna wasichana wengi wanakula bata, champagne sana zimo humu na watu wanakula bata, yani wanawaka ile mbaya na ile pool party na nini. So ni wimbo wa kujirusha zaidi, na hicho ndicho ambacho kimenuiwa katika ngoma hii, na ndio maana unasikia wanasema kwamba Belaire here, Belaire there, kwa maana ile verse ya Rick Ross. So Belaire ni kilevi ambacho Diamond na Rick Ross ni ambassadors, na hii sio tangazo kama watu wanavyosema, hii inaitwa product placement katika masuala ya marketing, na hii ipo katika video nyingi sana. Ndio maana utaona video nyingi sana za wasanii wa Marekani, kuna utaona amevaa labda headphones za Beat by Dre, hiyo ni product placement. Yani Beat by Dre wametoa fedha, wanailipia hii video alafu wanaweka ile product yao ionekane. Kwa hiyo hiyo sio advertisement, inaitwa product placement, na ambayo ipo katika sehemu nyingi. So home product placement ni hicho kilevi cha Belaire, ambao inaweza kawa possibilities kwamba Belaire wamegharamikia labda hii video, wamelipia kila kitu kwa maana ya production ya video hii. Wamemlipa Mr. Mo Musa ambaye ndio director wa video hii kutoka nchini Uingereza. Kwa hiyo ni video ama ni wimbo wa kupari zaidi, na hata ukiangalia video yake utaona kwamba hiyo ndio message kuu ambayo iliyomo katika video hii, katika wimbo huu. It's all about partying, it's all about having a good time na vitu kama hivyo. Kitu kikubwa ambacho nimekiona katika hii video ambacho Diamond amekionyesha ni kwamba amejitengenezea ustaa ule ule kama ambao Rick Ross anao. Haoneshi kama anamuogopa, haoneshi kama Rick Ross ni msanii mgeni sana kwake, mkubwa sana, kwamba labda utakuwa unafanya kwa kujichukulia poa, kwa kuogopa ogopa. Wako level sawa, na ndio maana katika ile scene ya nyuma ya nyumba pamoja na swimming pool hapo na Rick Ross, utaona kama wanalaliana hivi, yani wako sawa, yani ni kama we all bosses, yani kwamba sikuogopi kiivo. Unajua zile ni kujiamini ambako pia Diamond anakuonesha, ndiko ambapo kunamfanya wasanii wengi hata wa Afrika wamuone kwamba huyu jamaa ni mkubwa sana. Yani ile heshima ambayo wanampa sasa hivi Diamond sio ya kitoto. Kama hivyo nilivyosema kwamba paka baadhi ya wananchi kutoka nchi zingine wanamtamani Diamond angekuwa msanii wa kwao. Kwa hiyo huu wimbo mara ya kwanza kiukweli nilitegemea, na nilikuwa nikiwaambia watu nilitegemea kwamba Watanzania wataielewa kweli huu wimbo. Lakini nimeshangaa sana kuona kwamba Watanzania wengi wameuelewa. Wapo wachache ambao wanahisi kama vile Diamond amewapoteza hivi, lakini funny enough, na I'm very surprised kwamba comments nyingi za Watanzania zimeuelewa huu wimbo. Yes, zimeuelewa, wameuelewa sana, na uhakika pia hata Diamond alikuwa na wasiwasi kidogo kwamba Watanzania wanaweza wasiuelewe huu wimbo, lakini na I'm very sure naye yuko very surprised kuona kwamba asilimia kubwa ya wabongo hata mashabiki wake pia wameuelewa. Kwa hiyo ni wimbo wa bata, ni wimbo mkubwa kwa maana ya sasa utampeleka Diamond katika sehemu nyingine tofauti kwa kumshirikisha Rick Ross. Kama Rick Ross naye akitumia njia zake kuweza kuupa shavu, basi Diamond atafika places. Ni muda mzuri pia sasa wa Diamond kuachia album yake, kwa maana sasa hivi ana wimbo huu mkubwa, akitoa album yake ambayo inaitwa Boy from Tandale ikiwa na ngoma kama hii, basi tayari itakuwa imetengeneza ule ukimataifa ambao amekuwa akiutafuta kwa muda mrefu. Nategemea wimbo huu utafika mbali, na sitashangaa kuona kwamba unashika charts ambazo hajawahi kuzishika, charts za kimataifa zaidi kutokana na ukubwa wa collab yenyewe. Kwa hiyo big up sana kwa Diamond, hiki ambacho anakifanya kwa kweli anastahili pongezi. Anajitahidi sana kutangaza muziki wa Tanzania kwa kushirikisha wasanii wakubwa kama hivi, na hiyo inampa heshima yeye mwenyewe binafsi, lakini pia inaipa heshima industry ya Tanzania na kuona kwamba hao jamaa si hawachezi, ni wabishi, ni nchi ndogo lakini ni wabishi kweli kweli, na industry yao kwa kweli imekomaa. So big up sana kwa Diamond na Waka Waka, hope itafika mbali zaidi. Na pia shout out sana kwa Mr. Mo Musa kwa kumpa Diamond video nyingine kubwa sana, kwa maana ya video ambazo tumezoea kuziona Wasanii wa Marekani wanazifanya. Ni video fulani very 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 expensive ukiangalia, dope video. Na yeye mwenyewe pia Mo Musa amejichallenge, kwa maana ni kazi kubwa zaidi kwake katika career yake, by the way, kubwa zaidi katika career yake, na yeye mwenyewe pia inampeleka level za juu. Nadhani wamesync vizuri sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo shout out sana kwa Mr. Mo Musa kwa kutoa video kali kama hii. Ameshare clip kwenye page yake ya Instagram na kiukweli amepokea sifa nyingi sana, sio kutoka kwa Watanzania, ni kutoka kwa watu ambao labda wa Nigeria, wengine kutoka UK wanamfahamu na wamesema boy, this video is late. Mr. Mo Musa ameitendea haki video hii. Ni video kali, video nzuri yenye ule ukimataifa ambao ni kitu kizuri kwa Diamond kwa sababu ndicho ambacho anakitafuta. So video is late. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na video hii? Tupia comment yako na tuende sawa. Subscribe kwenye channel ya SNS